Warembo, warembo wazuri, wale hawajaolewa. Mimi nataka wale hawajaolewa waweke mkono juu nione. Kwani mkutano wote warembo hawajaolewa? Mimi niende na wao. Wangapi wanapenda kumshangilia Opiyo? Wapi makofi ya Opiyo nione kwa mkono? Opiyo anatosha ama atoshi? Yeye ni Mkenya sawa, sio? Sisi tunamwambia wakabila wazoee kuwa Wakenya, wazoee kuja Nyamira, wazoee wakuje Kisii. Ile kitu hatutaki, hatutaki ukabila ya macho wazi. Hatutaki yule mtu mkabila alifukuzwa bunge atembee akisurura. Tumemwachia kazi moja tu, aishi huko kwa nyororo. Mnasikia? Aishi wapi? Kwa nyororo. Mimi nasikia watu wanasema wa Munyoro, hakuna kitu kama wa Munyoro, anaitwa kwa nyororo. Ashindwe ama asishindwe? Mkabila ambaye hajui kutunza Wakenya, hata hajui kununulia wamama kitu kidogo. Wewe Jerusha, tukimaliza harambee hii wamama anza na wao. Najua wamama ukimpatia kitu itafika nyumbani. Mimi ukinipatia kitu itaenda lukumba lukumba. Lakini afadhali mama apate kwanza. Ni hivyo si hivyo? Mnataka nirudi hapa siku nyingine? Siku gani? Siku gani? Mnataka kusikia Aaron Cheruiyot? Wapi makofi ya huyu mungwana anaitwa Aaron Cheruiyot? Mayaka kwanza anaenda East Africa. Huyu mrembo ni mwingine, ako kwa ODM. Hebu mseme hivyo. Anaomba nini? Anaomba nini? Ya kina mama. Sasa itashinda nyinyi na wengine wako hapa pia wanaomba. Sasa mtamshikilia Mayaka. Hata wengine wako hapa wakuja waombe. Najua tunatakanga wamama pia watongoze wanaume, tujue wanajua kutongoza namna gani.
Aya, abanto baminto tokwanani iga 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 iga. Minto mbuya more. Nyamira mbuya more. Mwarorire abageni. More na omogoko. Ng'ore koyango buna more na omogoko. Oyo Irene Omayaka korubogichora. Omogichora omong'aini. Risasi ya Nyamira. Mwateba Ntogoro ochire gavana. Barenga bagoteba Ntogoro minto lazima abe gavana Ntogoro minto. Alafu okoba nero ng'orikirie egasi igari bunge. Gakogende gavana kerikia women rep ing'oko nyora women rep. Ninche gose onde. Ng'oro kinge barenga bagoteba Irene Mayaka women rep. Mbuya mono sana. Naende momanyete inche na Ntogoro na Richumbe na Nyamoko na solicitor notore ase broad based intu notore ase serikali. Naende twateba ntoriko ing'aina abanto ba minto taibo. Omonto ototebiri iga toche iga na Jerusha omanyete notore iga akoroku William Samoei Ruto. Barenga bagoteba William Samoei Ruto anyore two term. Tigandore two term ya William Samoei Ruto. Wacha niseme hivi kwa Kiswahili ili wageni wetu wasikie. Watu wetu kutoka Nyamira, mtu asikuje awadanganye ati muende kwa opposition. Sisi lazima tukae kwa serikali. Tukae wapi? Pale Central watu kama Rigathi wanaambia watu wao, oh, one term. Lakini wako na 8 ministers. Mshaisikia wakiambia ministers wao watoke kwa serikali? Kwa hivyo sasa nyinyi mkuje mdanganywe. Tunasema sisi kama jamii ya Omogusii tuko katika serikali ya William Samoei Ruto na hatutoki hapo. Na sisi viongozi wenu tuko katika broad based government. Si mnajua mimi ni mtoto wa baba na mimi ni mtu wa ODM na tumeshikana pamoja na UDA, na Mama Ntogoro yuko katika UDA, atakuja kusimama na UDA governor, si ndio?
Kwa hivyo sisi kama wafuasi wa broad-based government, viongozi, tunawasihi watu wetu kwa heshima ya kwamba tusitoke kwa serikali, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba Nyamira pia inawajibika na Nyamira inahesabika katika serikali, si ndio? Erebu yago sere bobe. Barenga bagoteba totigare ase serikali ya William Samoei Ruto. Tiga ndarora tutam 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 tutam. Naende narorire iga no abo no more abange more single. Mobati people. Abange tore gaki. Totigare iga butonya gokora egasi taibo. Taibo. Nyasaye abaseseni nimbanchete mwa.
Huyu mrembo amesema ako single ama alisema nini? Ama sikusikia hiyo? Alisema ako single. Anatafuta baridi ama joto? Wapi makofi ya huyu mrembo basi?
Haya,
Wacha contribution yako.
mchango yangu nitatoa 100,000.
Wapi makofi ya huyu mrembo? Wacha tuite Steve Mukaka. Wapi makofi ya huyo Steve Mukaka?
Bokano, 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 Richumbe. DJ fungulia, DJ.
Wapi shangilieni Steve Mukaka jamani?
Kabesie keiririato.
Wapi makofi?
Oyu gocha Richumbe mbuyore. Steve Mogaka omogambi omuya. Steve Mogaka omochumba omuya. Wachire nguma tata, wachire nguma. Richumbe mbuyore. Gaki moiririate, gaki moiririate. Ekumba sininigo, ekumba sininigo.
Aya.
Richumbe mbuyore. Mabwo, mabwo.
Aya, asante, asante mbunge wetu wa West Mugirango, wakili mwenye akili, Mheshimiwa Steve Mogaka. Wapi nduru yake? Asante sana mheshimiwa, karibu.
Abanakwaya, Abanyamira, ase erieta ria Yesu nabaire amaiga Nyasaye agoteba ng'a God is good and all the time. Ni gavana mtarajiwa. Leo hii mimi nimejiunga katika empowerment ya kwaya zetu. Kufanyia Mungu ndio kazi tuliumbwa kufanya. Na mimi nilipoambiwa wamama na makwaya zetu wanafanyiwa mchango, na mimi nilisema nitakuja. Mimi ni neighbor wa Kitutu Masaba kutoka hapa West Mugirango. Nkobwata more amaiga naegwa korwa ase Abagirango ba West Mugirango. Igo batebi ng'a onye more buya na barabwo mbuya bare. Mbuya more? Erio ri naintwe mbuya tore iga aria Bogirango. Nyanchere ndakwana eluga eria abanto bakaigwa etageka eyemo, manye koirana aya itanka. Mimi nikiwa wakili, mimi nimesoma kule Kiambu, shule inaitwa Ruiru. Alafu nikaenda kusoma kule Nyeri, shule inaitwa Kagumo, kabla ya kwenda university. Classmate wangu wengi ni watu wa Mlima Kenya, aba Kenyambi. Schoolmates wangu ni watu wa Central Kenya. Na mimi sitaki huo urafiki uharibiwe. Kule shule urafiki unaopata kwa schoolmates, hiyo ni urafiki ya kudumu. Ndio sababu nataka kuwasihi watu wetu kutoka Mlima Kenya. Kuna jangili mmoja ameanza kuhatarisha ujirani wa Wakenya. Yeye anahubiri ukabila, yeye anahubiri tu injili ya mlima. I want to tell you, you shamed former deputy president, if you were to be brought to parliament again for impeachment, we will again impeach you. Tutakufukuza tena. Na usidanganye watu ulifukuzwa bure. Tulikufukuza bunge Kwa sababu ulinyang'anya bibi ya ndugu yako amekufa mali yao, na ukanyang'anya ya wale yatima mali yao. Tulikufukuza kwa sababu wewe ni mwizi, uliiba hoteli ya serikali kule Nyeri. Tulikufukuza, na hata ukirudishwa tena bunge tutakufukuza. Na ndio sababu nauliza watu wa Mount Kenya, kama mmeshindwa kupata kiongozi, sio huyo, sio huyo. Omonto oria rituko ritang'ani atachete gusiga nekera aseri gukorwa serikali iga tobarerete buna ntunto ageti kura agaria agatobagera ng'a ntobwati share agaria akanga ntoe guchipara ntoe guchistima ntoe gumache. Nere sababu ngwakero Mheshimiwa Jerusha Momanyi ng'a asante sana mama county asogotogoria amaiso kurigereria ase amari ya Kenya are tosombera abanto baito na barabu bari amari aya Kenya tore buya gose bore bobe. Omonto ogotong'aina ng'a tobeke omogusii ase egurugura inche na Jerusha na abande twangire igo tokobeka omogusii ase embura egotwa togosimeka ebinto biama. Chibesa echi achaga iga gaki ebesa ya Kenya ngotiokererie ngotiokere rimusu ria monto onde bwensi mbura na ebesa ne ya Kenya ekero tokonyerigia ase ere torete mbuya tore gose mbobe tore togenderere gocherigia ase tokonyenyora totarere. My friend, ng'ina bosa akwete kare banto mbacha aba batebia amang'ana y'omonwa bagende tai barabu tokoria nebesa ya Kenya tokorigi na intwe abanto baito babeke omoku. Nere sababu kwa heshima Bwana Faruk, sitaki kusema kuzidia hapo, ni kusema tu kwa sababu hukusikia. Mimi nilikuwa naambia hawa watu wetu ile pesa ulipeana ni nzuri, lakini kuna wengine wamesikia microphone na watakuja, watakuwa wengi. Ile ulituachia ya wananchi itakuwa kidogo tu, lakini ukibarikiwa tuongezee. Wacha nitoke na mimi na mchango wangu na pia askari wangu shilingi 100,000 kubariki kazi ya Bwana. Nyasaye abaseseni.
Asante sana. Huyu muungwana aendelee ama asiendelee? Asante sana. Wacha niite mama mrembo kutoka Kisii, Mama Donya. Wapi makofi ya huyu mrembo kutoka Kisii?
Agotara maridadi nero omokungu motang'ani ogochi gosoa bunge. Bonchari naki mwateba? Tiga Donya togambere. Abanchari ng'o motagete? Tiga Donya togambere. Eraundi eye ng'o motagete? Tiga Donya.
Haya.
Chisweetheart. Mokari goitaba buya. Tiga naende ng'irore. Chisweetheart. Ebitamtamu. Bia Jerusha. Bia William Ruto. Mbuya more. Mbuya more ndete abagaka baito. Gaki naigure buya rero nkwebisindo borangeti omogaka one Nairobi natiga. Gaki abanto baito tiga mbamonyerere. Enaru Western twarenge na babo Farouk. Omojumbe narochorwa omogeni okorokwa Ndakwa. Ebabwate amagenderero abagusii baminto. Inki totatwarereti ribero ria amagenderero. Gaki abanto bakoroseriwu chilami, bakoroseriwu chinyomba, rora buna Gusii totabwati oboremo. Alafu omogusii natebete iga, tosemeri mokamomura otarakora ki? Ndonye oteba, gaki tari chisokoro chiaito chiatorarerete buya, chigatotebi tosemeri mokamomura otaramoro. Intwe twateba, lakini mwaigwete egento nkobatebi, tosemeri mokamomura otarakora ki? Naende, ekero omong'ina ebwateraneti totebe ekeene, gagoika emetienyi saba, natebe tabwati omwana nda? Gaki inwe moroche egento eko nkoegwa tore igoro aria, mbatebe omogusi ate, inwe moroche nkoegwa tore?
Obogavana. Ndoche mwabwatete mita. Omogusii ninki? Getinginye keng'aini. Rora buna nachenchire walking style tera igo getinginye keng'aini. Bondi kiagache. Gesoe mwaye. Gesoe mwaye baba. Hey, chisweetheart chia Jerusha. Hey, baba ng'ina monto. Ehe. Mbure gotwa gesoe mwaye, mbure gotwa gesoe mwaye. Watu wa Nyamira, wapi makofi ya William Samoei Ruto? Wapi tutam ya Gavana Jerusha? Mtu asiwadanganye. Watu wa Central wako na maji, wako na barabara, wako na mahospitali, wao wataki maendeleo. Watu wa Kisii tunataka maendeleo, watu wa Nyamira tunataka na maendeleo, na mtu wako na maendeleo anaitwa nani? Inune bitamtamu mutigare buya, mbuya mono.
Omogusie getinginye keng'aini.
Oh, omheshimiwa Joash Nyamoko ngocharenge onyoru igang'a 100,000 oteba ndetera omong'ina Jerusha. Na inche buna omong'ina omong'aini omaete asakoru na asagochia ngotigande 100,000. Asante.
Huyu mrembo anajua kuimba. Mumefurahia? Aliimba namna gani?
Getinginye keng'aini bondi mwagache mbure gotwage soe mwaye.
Aya, hiyo ni two term. Ni two term. Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge, hebu sema Papa wa Roma. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ametumana 500,000. Mnamsalamia Wetangula? Hebu nisikie vikelekele ya Moses Wetangula kwa mkono. Tumwambie akuja hapa Nyamira. Mtamkaribisha hapa hapa. Hebu mniwekee mkono yake ya two term nimpelekee. Asante sana. Wacha niite Zaheer Jhanda, mbunge wa wapi? Makofi ya Sair. Sair, Sair aje aongee.
Asante Mheshimiwa Jerusha. K. Na wakwanire Mbiamore. Mbiamore nenaende. Wacha tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Mbiamono sana. God is good all the time. Mbiamono sana nchia Samarita nenkoru kwa Zaheer Jhanda. Omosacha eh. Asante sana mbiamono. Ncheno mjumbe wa Nyaribari Chache kutoka hapo Kisii. Ninde nomogoko goikaiga rituko ria rero. Ase ng'encho iga ninka. Bas, mimi sina mengi leo, sio siku yangu kwa sababu tuko na viongozi wengi ambao ni marafiki, wametoka mbali kila sehemu, na leo ni siku ya wageni, na sisi kwa sababu sisi ni wenyeji tutapata nafasi kuja siku ingine na tuweze kusema na watu wetu wa nyumbani. Kwa hivyo kabla nimalize, mimi ninataka kusema sisi kutoka pande ya Kisii tumesimama na Rais William Samoei Ruto. Na sisi tumesimama na rais kwa sababu hakuna mwingine tumeona mwenye ako na uwezo ya kumuondoa kwa kiti, kwa sababu yeye amekuwa akifanya maendeleo na kuhakikisha amebadilisha Nyamira, Kisii na Kenya mzima. Kwa hivyo ninawaomba watu wetu kutoka sehemu ya Gusii tushikane, sisi sote tunataka maendeleo na tumsaidie rais aweze kupata kiti, arudi tena aweze kuongoza, kisha huko mbele wale ambao wanatafuta tutapangana huko mbele. Ya mwisho, mimi leo ninataka kusimama na huyu mama Omong'ina oyo, Omong'ina oyo, Omong'ina oyo. Leo hii mimi ninataka kuomba watu wetu wa Nyamira, huyu mama amejitolea, huyu mama amesimama kama wanaume 10 Kuhakikisha apate kura awe gavana wa Nyamira County. Mutamshikilia huyu mama, mutasimama na yeye, mutampatia kura. Hebu tuone kura ya Mama Jerusha, Mama Jerusha, Mama Jerusha. Asante sana. Na kura ya Rais William Ruto, William Ruto, William Ruto, biamono sana. Kwa sababu leo nimefurahi Mheshimiwa Jerusha, nitapatiana mchango yangu kwa 100,000. Alafu pia kwa sababu hawa wamama nimesikia vile wako na vile ndugu yangu Faruk amesema tusiwache hawa wamama waende. Nitaongeza 100,000, kwa hivyo 200,000 kutoka kwa mjumbe Zairi Janda. Biamono sana, Nyasaye abaseseni.
Huyu Janda ni sawa ama sio sawa? Aendelee ama asiendelee? Asante sana rafiki yetu Zairi. Wacha niite Manduku. Wapi makofi ya Manduku jamani?
Ndio hii 200,000.
Asante sana. Haya.
Amakwani ya Jerusha, ngoroke amakwani ya Jerusha, moromba goko. Moromba goko nainde. Ateba ng'a mogokora ngo bawangare. Igo nkwane bwangu nduga taribo. Abanyari baria bante bingo ikagamba kwani mbarenge bagoteba two term ya William Ruto. Moromba goko. Ese ng'encho abageni bachira abange. Nje ngoro kumanduku kurwali nyali bali. Na ali nyali bali tuwakorire amang'ana William Ruto. Mbarenga barega bagocha kobeka omong'ina oyo abo omogabano Nyamira. Mbuya mono sana na inche narure omochango one osilingi 100,000.
Wapi makofi ya huyu mungwana? Huyu ni British. Mambo machache, kazi mingi. Weka mkono namna hii kama uko hapa. Asante sana. Wacha tuite Mama Beatrice Atakala. Wekea hiyo nyimbo ile ya Kikisii mlimba sasa hii inaitwa nini hiyo? Endindi. Inapigwa makofi. Weka hiyo music. Nitakuita. Nitakuita. Haya, wapi makofi ya mama kutoka Vihiga? Wamama hoye! Huyu mama anatoka Vihiga, wapi vikelekele yake nisikie kwa makofi?
Nyamira ndindindi. Abantu ba Nyamira, abamama ba Ntogoro, abantu ba William Samoei Ruto, muli mwoyo, musangalire. Ebu peperusha bendera, peperusha bendera. Hey, hey. Omugavana, hawa wamepatizwa. Hawa wanaimba tu Ruto na Jerusha. Timu Ruto, timu Jerusha. Jerusha 10 bila break. Ruto 10 bila break. I'm so humbled. Nikirudi kule Vihiga nitawaambia kura za William Samoei Ruto Nyamira, Kisii ziko intact. Kura za Mama Jerusha ziko intact. Mimi ningependa kusema jambo moja tu. Mmesikia wakisema maendeleo, barabara zinakuja, zinaendelea, markets zinaendelea, kila kitu inaendelea. Hiyo ndio makosa Ruto amefanya. Hawakutaka waone maendeleo ikitoka kule Central ikikuja Nyanza, Western na Rift Valley. Na lakini Ruto kama rais amesema maendeleo ni kila sehemu ya Kenya. Na hiyo ndio wanasema makosa anafanya. Ruto anafanya afanyi? Yule mkabila ashindwe. Niliona mwingine kwa wanatoa press kule baada ya rais kusema anapanga mipangilio ya 20 mpaka 2060. Hawataki hiyo. Naona wakiongea ongea, wakipinga pinga. Hawa ni adui wa maendeleo, sio adui? Sio ni adui wa maendeleo. Kalonzo Riswa. Kalonzo Riswa. Wale wanataka ukabila Riswa. Adagala si akuja aishi hapa Kisii. Na nyinyi si mkuja muishi Vihiga. Nani anapinga? Sisi tunataka maendeleo. Tunataka tuone mtoto akisoma.
Tunataka tuone chakula kwa nyumba, barabara mzuri, mama akifanyia biashara yake market nzuri yenye iko na choo, yenye iko na mahali hata mama anaweza nyonyeshea mtoto. Na mkipatia Ntogoro governor next year, hiyo yote inafanyika. Wakisii oye! Nani kama Ruto? Nani kama Jerusha? Mmenifungia hizo kura? Mmefunga kabisa. Niende kuambiaje kazini wenu wa huko Vihiga? Niwaambiaje? Peperusha bendera nione, peperusha bendera mkinisindikisha, na Mungu awabariki. Pia mimi nimetumia Jerusha shilingi 100,000.
Wapi makofi ya huyu mama mungwana? Wapi makofi yake? Asalamie watu ya huko Vihiga. Hebu nisikie kwa sauti, asalamie watu ya Vihiga. Aseme Kenya ni moja. Kutoka Nyamira mpaka Vihiga ni moja. Hebu wekeni mkono huyu mama mungwana. Asante sana mama. Wacha niite Shadrack aliyekuwa senator wetu. Wapi makofi yake? Yeye anakuja kutoa pesa.
Ekero nare korisia,
Alafu niite hawa
ekero nare korisia, nkaigwa korwe ng'umbweria, nkaigwa korwe ng'umbweria.
Shadrack anakuja kutangaza pesa. Mnamjua huyu Shadrack? Huyu Shadrack mnamjua ama hamjui? Alikuwa nani hapa? Mnampenda? Arudi. Aendelee. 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 Wapi mkono yake nione kama mnataka aendelee?
Haya basi, haya basi. Abantu mami ntona kimwakira igatiga ngonda ranga mbuya mole. Haya, asanteni sana. Ndugu yangu Faruk, mimi nimekuja kuleta pesa na kuambia watu wa Kitutu Masaba, eserikali nengiya gose teringiya nenyansu Shadrack oyekera atanyorete chikura monto kio mobwatete omokoboko tiga ndarora two term ya William Ruto. Hapana, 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 tindarora buya ngoteba ng'a harambee, motebe Ruto two term. Harambee, harambee. Ile kitu nasema Faruk, ya kwanza, watu wa Kitutu Masaba wanastahili wapate maendeleo na wanaendelea kupata kutoka kwa Mheshimiwa Jerusha Momanyi. Mpigie makofi. Shadrack anawafanyia kazi. Ngobakorera nde gasi korwa iga, ngobakorera nde gasi iga iga rende mbuya mono timbwati mang'ana mange ngokwana momanyete totaragenda rero na Jerusha kotoraiga ngokora toramang'ana, ngokora toramang'ana mure tayari tokora mang'ana. Basi nimbwate omochango wa waziri wetu wa elimu, waziri wetu wa elimu ndugu yangu Julius Migosi Ogamba, yeye saisi ako huko Uingereza na alikuja hapa, alikuwa hapa karibu mwezi mmoja umepita, akaleta shilingi milioni 30 ya multipurpose hall, na aliniambia akikuja ataleta balance ile imebaki ya 80,000, 80 million tumalize. Yeye amenituma na pesa yake ya shilingi 500,000. Niliongea pia na waziri wa fedha, waziri mnamuita nani? John Mbadi. Na yeye nilimwambia nakuja, alikuwa ameongea na Mama Jerusha, na yeye akanipatia shilingi 500,000. Alafu mjumbe rafiki yetu sana, angekuwa hapa leo, anaitwa Chafeth Nyakundi. Mwiweta mang'ana hiyo, na yeye ametuletea shilingi 100,000.
Solicitor General na yeye analeta kitu, si ndio? Wanakwaya mupo, muko tayari tufanye kazi? Wacha nione mikono ya wale wako tayari tufanye kazi. Muko tayari tuungane mkono, tupatie rais wetu ambaye anipatia kiti, tumpatie nafasi ya kuongoza Kenya two term. Wapi two term ya rais? Two term, two term. Na mimi kama Solicitor General wa nchi yetu ya Kenya, kwa wanakwaya wetu nimewapatia shilingi milioni 1.
Huyu Solicitor General ni muungwana si muungwana? Aendelee asiendelee? Kwa mkono nione, kwa mkono. Asante sana. Unamwambia rudi hapa, akomboe hapa. Hebu nione kwa mkono, nipeleka habari hiyo. Asante sana. Wacha niite Bosco aseme tu jambo, alafu ito wawili au nakuja ongee. Anatafuta kiti hapa ama kule ingine.
Abanto baminto mbuya more? Inche ase amarieta nkorokwa Don Bosco Ooga Gichana, enkoboria ekerogo kia oboseneta Kisii County. Mbarenga mogoteba ng'a William Ruto two term? Tworokia ase amagoko, moroche egasi akore engiya? Naende buna nacha, omogavana one Simba Arati, nabakwania, naende natebi korigia are mheshimiwa, bakwane kando. Mbarenga banchire amakwani a Simba Arati? Naende twateba ng'a ntogoro nere buna ega, mbuya mono sana, na inche naretire chibesa chiane omochango one 50,000. Thank you.
Wapi makofi ya huyu mungwana? Wacha tufanye hivi kwa sababu mgeni amekuja, nataka muone furaha. Naomba tusimame tuimbe hii nyimbo ya Kikisii. Wabunge mulete Aaron Cheruiyot. Tuwekeni hiyo nyimbo na tusimame. Hebu tusimame. Ngoja. Mwenye ameitwa.
Asante sana. Abanto baminto, mbuya more? Mbuya more naende? Nyasaye nomuya. Bas, nimefika pia mimi, nimetoka kule kwetu Kericho, na unajua sisi ni majirani wenu hapa, si ndio? Mnapenda majirani zenu? Ukisikia kwa jirani yako kuna sherehe kubwa, na wewe sio mchawi, wewe sio mtu mbaya, si mpaka utafika kwa hiyo boma. Sasa mimi nimesikia Mama Jerusha ameita makanisa, makwaya wanakuja kuimba, nikasoma itakuwa ni makosa sana nikiwacha makwaya zetu bila kufika hapa siku ya leo. Na ndio maana nimekuja kwa sababu huyu Mama Jerusha ni rafiki yetu. Kule kwetu Kericho amewahi kutembea mara mingi sana na tumewahi kusaidia makanisa pamoja na yeye. Na ndio maana nimeona ni vizuri nifike hapa siku ya leo tupate kuungana na nyinyi katika kusongesha maendeleo mbele. Unajua hizi kwaya zetu ambazo tunasaidia siku ya leo, wakati tuko kwa kanisa na wanatutumbuiza, wanatuimbia vizuri, wanatusaidia kuimba nyimbo za Mwenyezi Mungu, si Kenya inasonga mbele vizuri? Na unajua saa ingine wakati unasikia roho imesumbuka, ni kama hata unataka kukata tamaa kwa maisha, huwa unaweka nyimbo za kanisa kama hizi kwaya zinatuimbia mpaka roho inatulia. Kwa hivyo kwaya zetu mnatufanyia kazi mzuri kabisa, na mimi ningependa nimwambie Mama Jerusha, hapo umefikiria mami, hiyo ni wazo mzuri kabisa, na tunataka viongozi kama hawa ambao wanakumbuka leo, wanakumbuka vijana, kesho wazee, kesho kina mama, leo kwaya na maneno ile. Unajua kwa siasa kuna timu mbalimbali. Kuna timu ambaye siku ya mchango kama leo ya kusaidia makwaya huwezi kuwaona hapa, lakini tangaza kwamba kuna mazishi kubwa hapa Nyamira, isemekane kuna mtu mkubwa amekufa, watafika hapa saa 12.
Na waongee fitina kutoka asubuhi mpaka jioni, na waende bila kupanga kitu yoyote ya Nyamira hii. Mnawajua ama hamwajui? Ni kweli ama ni uongo kile nasema? Si ni watu ya kukuja hapa, hakuna siku utawaambia kuna maneno ya kupanga vile kusongesha Nyamira mbele, wakuje hapa. Lakini wakijua kuna mkutano ile ya kukimbia kwa barabara na magari na kutukanana na kusema Kasongo sijui nini one term, watafika kwa hiyo mkutano. Lakini mkutano kama hii ambayo imepangwa na Mama Jerusha ya kuja kusaidia kwaya zetu na kuinua makanisa yetu hawawezi kupatikana. Watu kama hao na uongozi, tafadhali muwatenganishe, wasikutane na uongozi kabisa, sababu hakuna siku watabadilisha maisha yenu, na hakuna siku hata uongee, hakuna taifa, hakuna kaunti itajengwa na fitina na maneno ya kusema sijui nani hii ile. Nchi zote, kaunti zetu zinajengwa kupitia maendeleo na mpango mzuri kama ile kina Jerusha wanaleta. Mimi nilimsikia akiongea, nimemsikia Solicitor General Mose ambaye ni mtoto wa hapa nyumbani akipanga, akisema vile barabara gani inaendelea, soko gani inajengwa, sijui shule gani. Mmesikia vile shule hii waziri ameipanga. Kama waziri angekuwa mtoto wa nyumbani hangekumbuka mpaka shule kama hii, lakini ni kwa sababu rais anapenda Kenya yote iwe sawa. Nyinyi mnajua katika taifa la Kenya kwa sasa kuna mjadala, kuna watu wanamfanyia rais kesi kubwa sana, kuna watu wanatukana rais, kuna watu wanaambia Rais Ruto must go, kuna wenye wanamuita Kasongo, na kwa sababu makosa yake ati ni kwa sababu amesema Kenya zote lazima tuwe sawa. Hatuwezi kuwa na nchi ambaye kuna sehemu zingine wananchi wako na stima, wako na maji, wako na barabara, wanajengewa kila siku, watoto wao wako makazini, na watoto wa Nyamira County wanabakia kuwa nyuma siku zote. Wakati rais amepata uongozi amesema lazima tushikane tuwe kitu kimoja, na akasema yeye mpaka awe rais wa taifa mzima. Kukatokea wale watu wa fitina, wale walikuwa wakikuja hapa Nyamira wanawaambia Wakisii, nyinyi ni watu wadogo sana, hamna share kwa serikali. Mpaka tukawafanyia mjadala katika bunge kama vile Mheshimiwa Shadrack aliwaambia hapa, tukamwambia wewe hufai kuwa kiongozi katika taifa la Kenya. Tukafanya impeachment na kufukuza yeye kwa sababu alikuwa anagawa Kenya kwa msingi ya kikabila. Alikuwa anaambia wananchi wa hapa Nyamira hawana share katika serikali. Rais akasema maneno hiyo hatuwezi kukubali. Hata mimi nashangaa sana, nimemwona juzi ati anasema wabunge walilipwa ili yeye aweze kufukuzwa. Tutalipwa aje na makosa yako ndio ilikufukuza? Mdomo yako, tabia zako, wizi ile ambayo ulifanya, kunyang'anya mali watoto wa ndugu yako ambaye alikuwa ameaga, hiyo ndio ilikufukuza. Hakuna pesa wabunge walipewa. Wewe wachana na hiyo fitina yako. Na nikuambie tena, kwa vile inaonekana hujajifunza adabu, vile unaongea bado unaumiza moyo ya Wakenya wengine. Hata ukirudishwa bunge leo, tutakufukuza asubuhi na mapema. Tumfukuze tusimfukuze? Mtu ambaye anagawa Wakenya anakuja anawaambia nyinyi ati ho, hakuna share, hakuna maneno hii. Na ndio maana mimi nashangaa sana, saa ingine kuna viongozi mpaka wa sehemu hii wanatembea naye wanafikiri ati huyu anaweza kuwa rafiki. Wacha niwaambie, fisi hata akipakwa rangi ya kondoo, ikifika saa 7 atasikia njaa na atakukula. Hapana tembea na fisi kama hiyo. Mnasikia mzuri? Huyo mtu tabia yake inajulikana, sio mtu ambaye